Kwa sababu utakaowafuatilia wanakuta hao ni watu ambao hawakulishi chakula kilicho sahihi. Na watu wengi wanaoshambulia kwenye mitandao ni kwa sababu wamelishwa chakula kibovu. Mfano, katika nchi ya Tanzania hapa mimi ninapoishi, tunayo TV moja inaitwa TV ya Wasafi TV. TV hii imekuwa maarufu kwa sababu ni TV ya mtu maarufu kama mwanamuziki wa kidunia. Sasa huyu mwanamuziki, ili TV hii iweze kufanikisha kazi ambayo shetani aliyoikusudia kupitia hii TV. Sasa ndani ya hii TV, kwa sababu inatakiwa itazamwe na watu wengi, lakini shetani imletee mavuno wengi. Sasa shetani anaitumia TV ya Wasafi kwa lengo la kuwakokota wengi kuhama kwenye imani zao sahihi kwenda kwenye imani bandia ama imani fake. Waendeshaji wa vipindi vya Wasafi wengi wametengeneza vipindi vyenye kuchochea, kukuambukiza, kukuondoa katika nguvu za kiroho zaidi, kukupeleka katika ulimwengu wa giza. TV ya Wasafi kuna vipindi vingi vinazalishwa pale, lakini namna vinavyoprogramiwa vile vipindi, lakini ukivitazama vingi ni vipindi chochezi, kukuondoa kutoka kwenye utakatifu, kukupeleka kwenye wokovu bandia. Vipindi vingi vyenye televisheni katika ulimwengu huu, TV mbalimbali zimekuwa zikitumiwa na shetani, TV maarufu. Ngoja na kufundishe kikitu leo. Shetani amekuwa akitumia silaha kwa uelevu mkubwa sana. Shetani amekuwa akitumia social media kama nguvu yake, kama panga ama kisu chake cha kuwachanachana watu wa Mungu, kuwahamisha, kutoa, kuwatoa, kuwaweka kwenye ulimwengu wake. Sasa TV nyingi katika ulimwengu, TV maarufu, amekuwa akizitumia kuwakamata watu, na anatumia watangazaji wanao program vipindi mbalimbali, ratiba za vipindi mbalimbali. Shetani amewavuvia waprogramiaji wa vipindi vya kuendesha hizo TV, wasimamizi wa kuzalisha vipindi katika channel hizi, katika TV hizi, wamekuwa wakitumiwa uvuvio na shetani wa kuopaleti vipindi mbalimbali. Ukiangalia vipindi vingi vya TV maarufu hizi ambazo zinajihusisha na masuala ya kidini, lakini zimetawaliwa na mambo ya kiimani, ya kidunia. Vipindi mbalimbali vinachochea uovu. Vipindi mbalimbali vinavyotengenezwa pale vinachochea uovu, kumhamisha mtu anapovifuatilia, viibe neno la Mungu ndani yake, vimpandikizie uharibifu. Na vipindi hivi vimekuwa na promotion kubwa ya kukubalika, kusikilizwa na watu wengi, na vimepigiwa promotion kwa gharama sana ili watu wavifuatilie. Lakini lengo la shetani kuvifuatilia hivi vipindi ambavyo propaganda anayoitumia, nguvu anayoitumia, ujuzi wa shetani anaotumia muda huu, anatumia akili kubwa sana kuondoka na watu kuwapeleka motoni. Kwa hiyo kupitia vipindi mbalimbali anavyovipigia promotion ili watu wavifuatilie, vinahamisha uokovu wa mtu halisi na kumuingizia wokovu bandia. Uhalisia wa Mungu ndani yako unaondoshwa taratibu kupitia vipindi unavyovifuatilia kwenye television maarufu. Kupitia vipindi mbalimbali nimeangalia hapa, moja ya TV moja ambayo iko Wasafi hapa. Kumekuwa na vipindi vya Wasafi ambao vinaitwa festival. Kipindi cha Wasafi kimekuwa kikiendesha hususan kabisa kwamba kuna kipindi kinaitwa Wasafi. Zamani hapa kulikuwepo na masaa ya kuangalia vipindi vya miziki fulani ambayo haina maadili mazuri. Kwamba kwa mfano festival inaweza ikafanyika usiku ama disco ama tamasha ama muziki ama kutumbuiza mwanamuziki fulani anatumbuiza usiku. Lakini cha ajabu vile vipindi zamani vilikuwa havirushwi mida ya mchana, kwa sababu ilikuwa ni majira ya muda wa mtu, watoto wadogo bado wako macho. Lakini ulimwengu kadri unavyokwenda, ulimwengu unafanywa kuwa kitu cha kawaida. Nguo ya ndani ya mwanamke kuonekana hadharani ni kitu cha kawaida. Mapaja ya mwanamke kuonekana hadharani ni kitu cha kawaida leo.
Sasa shetani kadri anavyo program hivi vipindi inavunjwa hata taratibu za nchi za zamani ilivyokuwa inafanya utaratibu wa nchi kwamba vipindi fulani lazima virushwe masaa fulani. Kuzingatia ule userious wa kuzingatia haupo tena. Kwa hiyo vipindi vya festival vinaruka kuanzia masaa yote, matangazo, vipindi hivi vinarusha. Unakuta ni mchana television. Sasa hawa wanamuziki wanaotumbuiza huko kabla vipindi havijarushwa katika Wasafi. Sasa hawa wanamuziki huko wanakuwa wamevaa kana kwamba wanaenda kazini, kwa sababu wanaenda kazini, wanavaa wako uchi uchi, wanatumbuiza pale, wakina Gigy Money, wakina Zuchu na hata watu wetu wengine waimbaji mbalimbali hapa Tanzania. Nazungumzia mfano tu wa TV ya Wasafi TV. Sasa uangalie hapa shetani anachofanya kazi, anavyozidi kudondosha kundi lake, anazidi kudondosha kundi la Mungu, anawaondoa watakatifu, anaharibu utakatifu wako, anaharibu vijana, wakina mama, wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili na watoto wanazidi kuharibiwa. Kwa kinachoandaliwa ni kizazi cha shetani 100% kupitia vipindi vya Wasafi pale. Sasa hivi vipindi vya Wasafi wanaimba kule wakiwa waonekani hadharani. Sasa wanaotumbuiza hapa wanavaa wakiwa wako uchi uchi. Kwa hiyo wanatumbuiza wakiwa uchi, wanatumbuiza huku wanakumbatiana, wanatumbuiza huku wanachumiana, wanabusiana. Diamond na Zuchu wanachumiana. Diamond anakata mauno na huyu mwanamke anainama, yani wanaonyesha wakicheza michezo yenye kuonyesha kuvunja maadili. Unaona vizuri? Sasa hivi vipindi vinakuja kurushwa mchana au muda fulani ambapo mpaka watoto, au muda fulani ambapo unaweza ukawa umekaa na wageni, au muda fulani. Sasa kwa sababu ni TV maarufu, unaweza ukawa umekaa popote utaiona hii TV maarufu Wasafi. Kwa hiyo vinaprogramiwa hivi vipindi kwa lengo la shetani kufanikisha kazi yake. Kwa hiyo vipindi vinakausha ukiroho wa watu wengi, na wameharibiwa imani zao, na wamepandikizwa imani mbalimbali kupitia program za vipindi vya kipepo ambavyo shetani amevivuvia kupitia television. Kwa hiyo Biblia inaeleza udanganyifu wa nyakati za mwisho utakuwa ni mkubwa sana, na watu wengi watadanganyika sana. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni akubariki na nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala popote popote pale ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukukumbatia na kukubariki. Katika siku ya leo Mungu ametupatia neema tena ya kuweza kujifunza neno lake ili tujiepushe katika udanganyifu wa nyakati za mwisho. Kumbuka Bwana ameendelea kuachilia ujumbe kwenye maisha yangu kwa ajili tu ya wewe, ili usikumbwe na kudanganywa na mambo shetani anavyoendelea nayo katika ulimwengu huu wa leo. Sababu tumeona jinsi gani ambavyo kanisa linavyozidi kutekwa na watu wengi wanazidi kudanganyika kwa kasi kubwa kutokana na mlipuko wa watumishi wa giza kutoka kuzimu. Lakini neema ya Kristo imekupa neema ya kujifunza, kutembelea, kusubscribe kwenye channel hii kwa lengo la kujifunza zaidi ili ujiepushe katika haya yote. Basi nizungumze jambo moja, tunaenda kujifunza. Kumbuka tu nikukumbushe, Bwana anahitaji kupitia majira haya ya kutoka katika toleo langu la mwendelezo wa toleo la kiapo cha damu, ambapo ndiko sasa tunaelekea kwenda kuliachilia na tunatangaza tarehe maalum ya kwenda kuliachilia hili toleo. Na Mungu akubariki majira haya ninapoenda kutoka, basi Mungu ametaka uisukume wewe nguvu yako ya kifedha ili lifikie masokoni, kaskazini, magharibi, kusini, kila mahara sehemu liweze kuwafikia, kuweza kuwahudumia hili toleo ambalo lina siri nzito za nyakati za mwisho. Katika toleo hili pia kutakuwepo na nyimbo mbalimbali nyingi tu ambazo hujawahi kuzisikia, zitakuwemo mle ndani. Kwa hiyo ina maana ni package ambayo imekamilika, tunaenda kuizindua. Wasi Mungu akutie nguvu na Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu Kristo ili usimame pamoja nami katika hilo. Namba hizo za simu ndizo unaweza ukazitumia ili tuende tukaipeleke injili hii ili wakati wanabarikiwa watu na wewe Mungu anakutoa kwenye changamoto zako. Kumbuka lengo kubwa la Mungu katika kushiriki katika majira haya kulitoa kazi yake ni wewe kukutoa kwenye changamoto zake na wala sio chochote. Basi simama pamoja nami ili Mungu akutokee katika maombi yako ambayo umeomba muda mrefu. Kwa hiyo fanya hivyo kupitia hizo namba za simu na Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Katika Mathayo 24 na ule mstari wa 4 inasema hivi: Yesu akawajibu, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Ninarudia katika mstari wa kwanza. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Umenielewa vizuri? Yesu anawazungumzia, anawaambia wanafunzi wake, mtakapoukaribia mwisho wa wakati, mtakapokaribia kufika mwisho wa ulimwengu, kutainuka uongo, kutainuka manabii, kutainuka wachungaji, yatafunguliwa makanisa, watainuka waimbaji, watainuka watu mbalimbali wa Kristo watakaotumia jina langu kuweza kuwalaghai watu, kuweza kuwadanganya watu. Na ndivyo sasa Yesu anasema hiyo ni ishara ambayo itatokea ndani ya kanisa, ndani ya Wakristo. Yaani katikati ya imani mtakayokuwa nayo, watainuka watu ambao wanaijua Biblia vizuri, wanaujua Ukristo vizuri, lakini mioyo yao itabadilishwa, itatumika na shetani, itamnufaisha shetani, hawatamnufaisha tena Kristo. Wataitumia Biblia, watatumia ujuzi ule ule wanaojua wa neno la Mungu, lakini ujuzi huo hautamfaidia Mungu, bali watamkokotea shetani watu, na watawatoa watu katika kweli ambayo waliiamini mwanzo. Na hao watu kwa sababu ufahamu wao wa kuwagundua utakuwa ni mdogo, na ndipo watatoka katika kweli, watawakokota na kuwafata. Wataiacha imani ya kweli kwa sababu ya udanganyifu na ushawishi wa kutumia neno na jina la Kristo, wa kutumia miujiza. Maelfu na maelfu watadanganyika. Sasa Yesu anawatahadharisha wanafunzi wake kwamba jihadharini, katika wakati mtakapokaribia ndipo mtaona ishara hizi zitatokea ndani ya kanisa. Watainuka watumishi, watawadanganya. Watainuka manabii, watawadanganya. Watainuka wachungaji, watawadanganya. Watainuka wainjilisti, watawadanganya. Ukisoma katika Timotheo 3 inazungumza nyakati za mwisho kitakuwa ni nyakati za hatari. Sasa nyakati za hatari zinamaanisha nyakati za hatari katika mitandao ya kijamii, nyakati za hatari kwenye social media, ninamaanisha mitandao ya kijamii manake kwenye Instagram. Humo ndipo kutakuwa nyakati za hatari. Manake shetani ataipeleka dunia kwenye mfumo wa teknolojia, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba wakati wa mwisho maarifa yataongezeka, watu watakwenda mbio huku na kule wakitafuta maarifa. Na ndivyo ilivyo leo, maarifa yameongezeka, na ndio maana leo tunaona kuna aina zote za teknolojia. Unaona hapa sasa hivi kuna Instagram, unaona sasa hivi kuna Twitter, unaona sasa hivi kuna TikTok, unaona sasa hivi kuna Facebook, unaona sasa hivi kuna YouTube, unaona hapa kuna Snapchat, unaona hapa kuna mitandao nyingi, mpaka mitandao ya ngono ipo, mitandao mingi na ni mingi kweli kweli. Ni kwa sababu Biblia ilitabiri haya, na vyombo vyote hizi taasisi zote, hizi sekta zote, shetani atazitumia kwa ajili ya udanganyifu, na amezifanya hivyo ziwepo kwa ajili ya udanganyifu wake. Na watu wasipokuwa makini, wengi wamedanganyika kupitia mitandao ya kijamii. Ndani ya mitandao ya kijamii, shetani ndivyo amewekeza manabii wake, kwa sababu watu wengi sasa hivi Wako bize na kazi, lakini wanapopata fursa ya muda kidogo wanaingia katika mitandao ya kijamii. Wanapoingia katika mitandao ya kijamii wanakutana na peji mbalimbali za mitume na manabii. Mule mule kwenye peji za Instagram, humo ndipo shetani ameweka miguu yake. Wewe wakati unasema nipumzike, unapopumzika unavaana na mafundisho feki, unavaana wachungaji feki, unawafuatilia watakaokulisha chakula kisichokuwa sahihi kwenye maisha yako. Kumbuka, utajengwa imani kutokana na kile ambacho unachojifunza. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ina maana kama unasikia kitu ambacho sio sahihi, ndicho kitajenga imani yako. Manake kuna watu wamehamishwa imani zao kwa kusikia. Kwa hiyo angalia kitu kama hiki. Mitandao ya kijamii leo imejaa udanganyifu. Peji mbalimbali, akaunti nyingi za YouTube zimekusanya na kuwapeleka watu kwa shetani. Akaunti za YouTube, TV online, mitambo ya shetani ambayo ameiandaa kuhakikisha kwamba ni hatari kuwapeleka watu kuzimu. Tukiangalia kwenye Facebook, Facebook ni mitandao ambayo shetani anaitumia kuragaia watu wake, kuwapotosha watu, kuandaa kwa ajili ya kwenda jehanamu. Ndani ya Facebook kuna akaunti nyingi ambazo zimefunguliwa na manabii wa kishetani walioagizwa kutoka Freemason, walioagizwa kutoka kuzimu, walioagizwa kutoka kwa shetani. Na shetani amewapatia promotion, wanajua kucheza na social media, mitandao hii kuitangaza. Kwa hiyo ukiingia mle ndani utanaswa. Kama ulikuwa unaepuka kutazama kitu fulani au kwenda kwenye kanisa fulani, lakini kupitia mitandao ya kijamii ndiyo propaganda yenye kumnasa mtu wa Mungu kwa haraka sana kwenye ulimwengu wa leo. Na kwa sababu hiyo hakuna atakaye kuona kwamba akwambie mbona unatazama hicho kitu. Watu wanatazama mitandao ya kijamii vitu vya ajabu mbalimbali, na ndivyo vinavyotengeneza imani zao, na wengi wamepotoshwa. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba wengi watakuja, watawadanganya wengi, watatumia jina langu. Kwa hiyo kupitia social media mle ndani kuna udanganyifu wa hali ya juu. Kwa njia ya simu yako unajikuta kukutana na shetani, atapeperusha imani yako. Mafundisho mangapi ambayo unayapitia kupitia mitandao ya kijamii? Unapenda kufuatilia watu gani ambao wanageuza fikra zako kila siku, wanazidi kubomoa imani yako? Neno moja tu ukilitegea sikio linaweza kuharibu maisha yako. Andiko moja tu likitafsiriwa vibaya, ukalipa nafasi kwenye sikio lako, linaharibu imani yako, linabomoa msingi wako. Ndio maana neno la Mungu katika Methali nasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo, maana huko ndiko kunatoka chemichemi za uzima. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mitandao ya kijamii utajikuta, kwa sababu utakaowafuatilia wanakuta hao ni watu ambao hawakulishi chakula kilicho sahihi. Na watu wengi wanaoshambulia kwenye mitandao ni kwa sababu wamelishwa chakula kibovu. Mfano, katika nchi ya Tanzania hapa mimi ninapoishi, tunayo TV moja inaitwa TV ya Wasafi TV. TV hii imekuwa maarufu kwa sababu ni TV ya mtu maarufu kama mwanamuziki wa kidunia. Sasa huyu mwanamuziki, ili TV hii iweze kufanikisha kazi ambayo shetani aliyoikusudia kupitia hii TV. Sasa ndani ya hii TV, kwa sababu inatakiwa itazamwe na watu wengi, lakini shetani imletee mavuno wengi. Sasa shetani anaitumia TV ya Wasafi kwa lengo la kuwakokota wengi kuhama kwenye imani zao sahihi kwenda kwenye imani bandia ama imani fake. Waendeshaji wa vipindi vya Wasafi wengi wametengeneza vipindi vyenye kuchochea, kukuambukiza, kukuondoa katika nguvu za kiroho zaidi, kukupeleka katika ulimwengu wa giza. TV ya Wasafi kuna vipindi vingi vinazalishwa pale, lakini namna vinavyoprogramiwa vile vipindi, lakini ukivitazama vingi ni vipindi chochezi, kukuondoa kutoka kwenye utakatifu, kukupeleka kwenye wokovu bandia. Vipindi vingi vyenye televisheni katika ulimwengu huu, TV mbalimbali zimekuwa zikitumiwa na shetani, TV maarufu. Ngoja na kufundishe kikitu leo.
Shetani amekuwa akitumia silaha kwa uelevu mkubwa sana. Shetani amekuwa akitumia social media kama nguvu yake, kama panga ama kisu chake cha kuwachanachana watu wa Mungu, kuwahamisha, kutoa, kuwatoa, kuwaweka kwenye ulimwengu wake. Sasa TV nyingi katika ulimwengu, TV maarufu, amekuwa akizitumia kuwakamata watu, na anatumia watangazaji wanao program vipindi mbalimbali, ratiba za vipindi mbalimbali. Shetani amewavuvia waprogramiaji wa vipindi vya kuendesha hizo TV, wasimamizi wa kuzalisha vipindi katika channel hizi, katika TV hizi, wamekuwa wakitumiwa uvuvio na shetani wa kuopaleti vipindi mbalimbali. Ukiangalia vipindi vingi vya TV maarufu hizi ambazo zinajihusisha na masuala ya kidini, lakini zimetawaliwa na mambo ya kiimani, ya kidunia. Vipindi mbalimbali vinachochea uovu. Vipindi mbalimbali vinavyotengenezwa pale vinachochea uovu, kumhamisha mtu anapovifuatilia, viibe neno la Mungu ndani yake, vimpandikizie uharibifu. Na vipindi hivi vimekuwa na promotion kubwa ya kukubalika, kusikilizwa na watu wengi, na vimepigiwa promotion kwa gharama sana ili watu wavifuatilie. Lakini lengo la shetani kuvifuatilia hivi vipindi ambavyo propaganda anayoitumia, nguvu anayoitumia, ujuzi wa shetani anaotumia muda huu, anatumia akili kubwa sana kuondoka na watu, kuwapeleka motoni. Kwa hiyo kupitia vipindi mbalimbali anavyovipigia promotion ili watu wavifuatilie, vinahamisha uokovu wa mtu halisi na kumuingizia wokovu bandia. Uhalisia wa Mungu ndani yako unaondoshwa taratibu kupitia vipindi unavyovifuatilia kwenye television maarufu. Kupitia vipindi mbalimbali nimeangalia hapa, moja ya TV moja ambayo iko Wasafi hapa. Kumekuwa na vipindi vya Wasafi ambao vinaitwa festival. Kipindi cha Wasafi kimekuwa kikiendesha hususan kabisa kwamba kuna kipindi kinaitwa Wasafi. Zamani hapa kulikuwepo na masaa ya kuangalia vipindi vya miziki fulani ambayo haina maadili mazuri. Kwamba kwa mfano festival inaweza ikafanyika usiku ama disco ama tamasha ama mziki ama kutumbuiza mwanamuziki fulani anatumbuiza usiku. Lakini cha ajabu vile vipindi zamani vilikuwa havirushwi mida ya mchana, kwa sababu ilikuwa ni majira ya muda wa mtu, watoto wadogo bado wako macho. Lakini ulimwengu kadri unavyokwenda, ulimwengu unafanywa kuwa kitu cha kawaida. Nguo ya ndani ya mwanamke kuonekana hadharani ni kitu cha kawaida. Mapaja ya mwanamke kuonekana hadharani ni kitu cha kawaida leo. Sasa shetani kadri anavyo program hivi vipindi, inavunjwa hata taratibu za nchi za zamani ilivyokuwa inafanya utaratibu wa nchi kwamba vipindi fulani lazima virushwe masaa fulani. Kuzingatia ule userious wa kuzingatia haupo tena. Kwa hiyo vipindi vya festival vinaruka kuanzia masaa yote, matangazo, vipindi hivi vinarusha. Unakuta ni mchana television. Sasa hawa wanamuziki wanaotumbuiza huko kabla vipindi havijarushwa katika Wasafi. Sasa hawa wanamuziki huko wanakuwa wamevaa kana kwamba wanaenda kazini, kwa sababu wanaenda kazini, wanavaa wako uchi uchi, wanatumbuiza pale, wakina Gigy Money, wakina Zuchu na hata watu wetu wengine waimbaji mbalimbali hapa Tanzania. Nazungumzia mfano tu wa TV ya Wasafi TV. Sasa uangalie hapa shetani anachofanya kazi, anavyozidi kudondosha kundi lake, anazidi kudondosha kundi la Mungu, anawaondoa watakatifu, anaharibu utakatifu wako, anaharibu vijana, wakina mama, wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili na watoto wanazidi kuharibiwa. Kwa kinachoandaliwa ni kizazi cha shetani 100% kupitia vipindi vya Wasafi pale. Sasa hivi vipindi vya Wasafi wanaimba kule wakiwa waonekani hadharani. Sasa wanaotumbuiza hapa wanavaa wakiwa wako uchi uchi. Kwa hiyo wanatumbuiza wakiwa uchi, wanatumbuiza huku wanakumbatiana, wanatumbuiza huku wanachumiana, wanabusiana.
Diamond na Zuchu wanachumiana. Diamond anakata mauno na huyu mwanamke anainama, yani wanaonyesha wakicheza michezo yenye kuonyesha kuvunja maadili. Unaona vizuri? Sasa hivi vipindi vinakuja kurushwa mchana au muda fulani ambapo mpaka watoto, au muda fulani ambapo unaweza ukawa umekaa na wageni, au muda fulani. Sasa kwa sababu ni TV maarufu, unaweza ukawa umekaa popote utaiona hii TV maarufu Wasafi. Kwa hiyo vinaprogramiwa hivi vipindi kwa lengo la shetani kufanikisha kazi yake. Kwa hiyo vipindi vinakausha ukiroho wa watu wengi, na wameharibiwa imani zao, na wamepandikizwa imani mbalimbali kupitia program za vipindi vya kipepo ambavyo shetani amevivuvia kupitia television. Kwa hiyo Biblia inaeleza udanganyifu wa nyakati za mwisho utakuwa ni mkubwa sana, na watu wengi watadanganyika sana. Hivyo hivyo kwenye television zote kuna EFM, vipo vipindi mbalimbali ambavyo vinaopaletiwa hapo. Ukiangalia EFM ni hivyo hivyo. Hizi television unazoziona zinatumika sana na shetani kwa ajili ya kugeuza imani za watu. Kwa hapa Tanzania nimetaja hizo television, lakini zipo television mbalimbali ambazo tunaziangalia. Ukizitazama hizo ni television ambazo ziko serious kuionyesha dunia inataka kwenda wapi. Ziko serious kutengeneza dunia mpya. Ziko serious kuzalisha kizazi kipya ambacho kimemwasi Mungu kimawazo, kimuonekano, kwenye kila kitu, kimaadili, hakuna uwiano. Na serikali kwa sababu inapenda sana siasa za wengi wapo, tayari zinalegeza serikali za dunia, zinalegeza mifumo hii ya misingi ya sheria kwamba vipindi hivi viruke saa ngapi, kwa sababu hata serikali inatambua, watawala wa nchi wanajua mkakati wa ulimwengu wa mpango mpya wa dunia mpya. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanaona kwamba ni vizuri kukubaliana kuendana na mfumo tunaokwenda. Kwa hiyo tena kuhusiana na kuzuia kipindi hiki kiende muda fulani, inakuwa inapunguza ile nguvu. Kwa ukiangalia hata kwenye nchi ya serikali hapa ya Tanzania, hakuna tena nguvu ya kuzuia vipindi hivi kuviangalia, hata kama wanasema kuna BASATA wanalinda mila na desturi. Mimi huwa nazungumza BASATA. BASATA ni maigizo pale. Ni maigizo pale. Hawajaangalia nyanja maalum za kuzingatia utamaduni wa maeneo fulani, kwamba wao sanaa na utamaduni, kwamba wanasimamia maadili, wanasimamia utamaduni. Huwa sioni mantikale kwa sababu hawajagusa nyanja husika, yani mizizi inayochachua kupoteza maadili. Kwa kama chombo hiki kingekuwa kweli kipo kwa ajili ya kurudisha maadili, kwa tungeangalia misingi kwamba vipindi gani vipigwe muda gani na vipigwe muda gani. Lakini kutokana na wengi wape, siasa ya Afrika kwa sehemu kubwa inapenda sana wengi wape. Kwa hiyo tunaona shetani anavyozidi kuwadanganya wengi kupitia propaganda ya televisheni, mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Na ni kutokana na ulimwengu unakoelekea, na wengi wamejikuta wanakokotwa, wanakwenda katika anguko la shetani. Sasa sijui wewe umedanganyika na nini? Maisha yako unayoishi hapo, nguo zako unavyovaa, nguo hizo unazovaa, ulikuwa unavaa hivyo zamani? Vile unavyonyoa, ulikuwa unanyoa hivyo zamani? Vile unavyoongea, ulikuwa unaongea hivyo zamani? Na kama ulikuwa uongei hivyo, je, umeangalia wapi na umejifunza wapi? Na unavaa kwa sababu nani ulimwona anavaa? Manake hivi vyote shetani anatubadilisha kwa njia mbalimbali ili kusudi kutupoteza. Kwa shetani ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba ana operate, anadanganya, udanganyifu huu ndio anaotumia kuliko kota kanisa. Sasa kwa mfano kama pale Wasafi katika nchi ya Tanzania hapa, hii television kubwa ambayo inapatikana hapa Tanzania na inatazamwa na watu wengi kutokana na mifumo na uchochezi wa vipindi mbalimbali ambao vinaandaliwa kwa gharama. Watangazaji wanachukuliwa kwa gharama, wanalipwa pesa nyingi, wanatoka kwenye matelevisheni mengine na kwenye ma social media mengine, wanakuja pale Wasafi. Kwa na wao wanapokuja pale wanakuja na mawazo mapya kwa ajili ya kuoperate vipindi vitakavyoweza kuwavutia watazamaji kutokana na ulimwengu wanavyotaka uende.
Sasa angalia pale, kuna baada ya kuona Wasafi, kuna ina sehemu inajitengesha watu, wanatengwa watu, Wakristo wanatengwa pale, kwamba Wakristo hawatazami Wasafi. Sasa Wasafi imekuja na plani moja ambayo inataka kwamba sasa ili hata Wakristo walokole na wachungaji waweze kutazama na kufuatilia Wasafi TV. Kwa lazima tuingize kakipindi kanaitwa kakipindi ka imani, kakipindi ka dini, kakipindi ka Mkristo. Na kipindi hiki kimevaa vazi kana kwamba ni ka Mkristo, lakini kiukweli sio kipindi cha Mkristo. Hakina mashiko ya imani, hakina mashiko ya mafundisho ya wokovu. Wale watu wanaofundisha pale hawana mashiko ya imani. Mmoja ya nabii ambaye anatumika pale ni Nabii Malisa. Huyu nabii amekuwa akitumika pale Wasafi kwa lengo tu la kuonyesha tu kama vazi kwamba hiki ni kipindi cha dini ili Wakristo mfate pale. Kwa hiyo ina maana ukiangalia mafundisho yanayofundishwa pale na mifumo inayofundishwa pale, mionekano ya nabii, mionekano ya watu wanaoabudu pale, mionekano ya kanisa linaloonekana pale, mkusanyiko wa ibada inayoendelea pale, ibada zinazoendelea pale kwenye ile televisheni. Sasa kwa sababu ni TV, jicho kubwa la televisheni la watu wengi wanatazama. Sasa kwa sababu natazama pale, kwa hiyo ni ili kinachofanywa kwenye hiyo ibada, maana yake kinachoweza kutrend kupitia ile ibada, na ndicho kitaenda kuwasili makanisa mengine ya kiroho. Wataiga kwa sababu wametazama mifumo na miendesho kupitia television ya Wasafi, ibada ya Malisa, yule anayeendesha pale, huyu nabii ambaye ndio wamemchagua pale. Ile siku ambapo wanaenda kukutana Christina Shusho, Diamond na Christina Shusho kwenye ile tamasha la sijui la Christmas hii Pasaka. Na ndicho kulikuwa na mawasiliano makubwa ya kuenda kukutana, kuanza communication ya kuingiza kipindi cha kidini kwenye TV ya Wasafi. Sasa watu wanaangaliwa na kuchujwa, watu gani wenye mafundisho gani, wenye muonekano gani, wenye kuruhusu kitu gani, wenye kuongea kitu gani, ndio tuwapatie nafasi hapa ili wasije wakatuharibia hapa, ili tuende nao sawa, lakini tuwe na malengo yetu tunayoendesha hapa. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya shetani kupitia social media. Sasa watu wanaangalia sasa hivi Wasafi pale, na ndio maana unaangalia kipindi cha dini, ukiangalia pale watu wanaenda kuabudu pale, kwa hiyo utawaangalia waliopo. Kwa hiyo huyu mtu aliyeko huku ambaye mchungaji umesimamia kumfundisha huyu muumini wako, utamfundisha hapo. Kwa kama utamfundisha hapo maadili ya Mkristo natakiwa yawe hivi, lakini yeye macho yake huyu Mkristo muumini wako, macho yake yanashinda kutazama kwenye kile kipindi cha Wasafi, anashinda kutazama festival. Maana yake ni kwamba kilicholisha imani yake ni kikubwa, ni kile cha Wasafi Festival, ama ni kile ambacho kinaendesha kipindi cha imani pale kwa Malisa kwenye Wasafi TV, kwa sababu ndio analishwa kila siku na anawaona waumini wa mle. Kwa hiyo wewe utakavyomfundisha maadili ya Mkristo anatakiwa kuwa hivi, yatofautiane na watu wa ulimwengu. Maana yake huyu mtu huyu hatakuelewa, ataangalia mbona hata wengine wanafanya hivi. Na kwa sababu imani za watu wengi zinajengwa kwa mikumbo, hawaangalii Biblia inasema nini. Kwa hiyo ndio wanafata, na ndicho shetani anachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo watu wa makanisa mengine wanasimama kufundisha ya kwamba maadili ya Mkristo lazima yawe hivi, muonekano wa Mkristo, kuvaa kwa Mkristo kunatakiwa kuwa hivi. Lakini huyu unayemfundisha yeye, mtu wa kumsikiliza masaa 24 akiwa nyumbani, akiwa wapi, akiwa wapi, atatazama ibada ya Wasafi inaendeshwaje, wachungaji wake wakoje, wahudumu wanavaa nini, wazee wa kanisa wakoje, waimbaji wakoje, wanafanya ibada za namna gani pale. Kwa hiyo unaona akili ya shetani, watadanganyika wengi. Ni vile vile hata kwenye EFM, tunaangalia EFM nayo ni TV kubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaangalia pia, utagundua ya kwamba kuna vipindi vinaopaletiwa hapa ambavyo vimevaa vazi la Kikristo, lakini Injili halisi inayohubiriwa hapo yenye kugeuza mioyo ya watu. Ukiangalia wanaoendesha vipindi pale ni watu wenye maneno tu yenye kuweza kutrend, ni watu wenye maneno fulani yenye kuongea ongea ili kusudi yavume, lakini kiukweli hawagusi kwenye mzizi halisi wa kupindua nafsi ya watu wabadilike kumgeukia Yesu kabisa. Injili ile ya kurekebisha maisha ya watu haipo, kwa sababu wale walioandaliwa pale kwenye kipindi cha EFM, ukiangalia waendeshaji wa vipindi hivyo, yani kana kwamba wana vyeo viwili, wana mifumo miwili. Duniani wapo, duniani kwenye dini wapo, kwenye Ukristo wapo. Maana yake ukiwatazama, yani wao wako mguu pande mguu sawa, vyote twende kwa Yesu, vyote twende, yani dunia na Mungu, vyote viwe sehemu moja. Maana ni watu ambao wanaendesha vipindi wasiokuwa na nembo ya kwamba sisi kweli tumeitwa kumhubiri Kristo. Kwa hiyo wanaendesha vipindi hata pale EFM ni kutokana na structure za mfumo wa ulimwengu unavyotaka. Na watu wanaochaguliwa kuendesha hivyo vipindi wanafanana na ulimwengu unavyokwenda. Kwa hiyo hata yule atakayeokoka kupitia vile vipindi atakuwa wa hivyo hivyo, na ndivyo dunia inavyotengenezwa. Manake kuelekea kwenye mpango mpya wa ulimwengu mpya unavyoelekea kuundwa. Manake sura ya Mkristo haitakuwa na utofauti na sura ya mtu aliyeko duniani. Haitakuwa tofauti na ya mnywa pombe, haitakuwa na tofauti na ya mpagani. Muonekano wake na kila kitu vitafanana, na ndicho dunia inakoelekea. Lakini nini kinachangia? Ni kupitia udanganyifu wa kupitia social media, kupitia vitu mbalimbali ambavyo sisi tunaona ndivyo viko sawa. Kumbe shetani yuko kazini, anatumia vitu ambavyo wewe unaona kama ndio viko sahihi. Kwa neno la Mungu linazungumza katika Mathayo 24 hii, watadanganywa wengi. Udanganyifu, watatumia jina langu. Kwa vinatumika vipindi kwenye social media hivyo hivyo. Sasa tukija kwenye mfumo wa radio ni hivyo hivyo. Radio ni hivyo hivyo. Ayo ukija kwenye TV online, kwenye YouTube humo ndani, ndipo kwenye shida. Sababu unakuta online za watu binafsi. Ubabaishi, utapeli ndio unafanyika na udanganyifu umo ndani ya mitandao ya kijamii. Wenye kuvaa, wenye kuposti tu kwamba ni posti mimi ni mtumishi wa Mungu, wanaposti, wewe unakimbilia tu dakika mbili unajua ni mtumishi wa Mungu, ili mradi anahubiri, anamsema Yesu. Kumbe watu wanatumia Biblia, wanajua maandiko lakini hawayaishi. Hivyo basi, ukiangalia Facebook, TikTok, watu wako kazini. Shetani yuko kazini na watu wake kupitia TikTok, kupitia social media, kupitia Instagram, kupitia Facebook, kupitia sehemu mbalimbali. Yuko kazini. Angalia kanisa linavyogeuzwa. Waimbaji wanabadilika kupitia vipindi mbalimbali vya mitandao ya kijamii, kupitia vipindi mbalimbali vya television, Wasafi pale. Watu wanabadilishwa. Maana yake dunia inaenda kubadilishwa, kanisa linaenda kubadilishwa, linaenda kugeuka kuwa kitu kimoja. Hakutakuwa na utofauti. Uimbaji unafanana. Kwa sababu ili kusudi nyimbo zako zichezwe pale, lazima utengeneze nyimbo zinazofanana na zinazochezwa kwenye TV hiyo. Ili nyimbo zako zichezwe kwenye redio, lazima zisiwe nyimbo zilizo tofauti kabisa na watu wanaotaka pale kwenye television. Ili upewe kipindi pale, lazima uhubiri na ufanane kama wale watu wanachokifanya pale kwenye television. Uwezi ukapewa kipindi pale ovyo ovyo. Ndugu yangu, tuko kwenye nyakati za mwisho. Niseme tu wakati tunaendelea kumngoja Kristo na amekaribia sana kurejea, nikualike tena tumtumikie Mungu kungali nafasi ipo. Nikualike katika namba hizi za simu ambazo unazoziona hapo. Naomba usimame pamoja nami kwa pesa zako, kwa mali zako. Hizi ndio TV zetu ambazo tumeanza nazo. Akina Mwamposa wana ma TV makubwa, akina Suguye, akina Bushiri, Na Jodevi. Lakini sisi tunayoisema kweli, tutaanza hivi kuwasaidia watu. Biblia inasema kuokoka kwa mtu mmoja tu ni furaha mbinguni. Naamini hapa maelfu ambao mnanitazama katika mabara ya Ulaya, mara ya Afrika, mnaponipa shuhuda mbalimbali za kubarikiwa, na ndivyo hivyo hivyo namtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa. Kwa hiyo wewe na mimi ndipo tunaweza kwenda kuipeleka injili ya kweli na wokovu wa kweli katika ulimwengu huu. Simama pamoja nami. Unaponiona nimesimama hapa ni kwa sababu yako wewe. Hili jengo ni kwa sababu yako wewe. Vyote vinavyotumika hapa, TV hii, vyombo, kamera na vyote ni kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo Mungu akubariki. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka. Tumia hizo namba ndugu yangu. Tumtumikie Bwana, ulimwengu uko mwisho. Udanganyifu wa shetani ni wa hali ya juu. Asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.